Mamtu. Sasa mimi natoka basi, naingia road mara moja.
Wapi unaenda?
Kumekucha tena mke wangu, mimi naenda kutafuta huko.
Kwa hiyo nilichokuwa nimekuambia hujanisikia au unajizima data?
Kitu gani?
Nataka talaka yangu, ni haki yangu kunipa, nimekuchoka.
Mke wangu, haya masuala tulishaongea ndani na tukayamaliza. Ndio umeamua kutoka nje na kuyatangaza hadharani namna hii kumpa faida nani sasa?
Nimeamwaga hadharani kwa sababu ya wewe mwenyewe. Tulipokuwa tumeongea ndani hukunisikia na wala hukunielewa. Nimeona bora niongee jamii nzima wasikie, labda utanielewa. Nataka talaka yangu, ni haki yangu kunipa, nimekuchoka.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Nilikuelewa vizuri sana ulipokuwa unazungumza. Labda tu nirudi katika swala la mimi sieleweki kwamba ninacho au sina. Lakini kumbuka kipindi mimi nakuoa wewe, nilikuwa na hali hii hii. Na mpaka sasa hivi sijabadilika, hali yangu ni hii hii. Sasa unaponiambia kunidai talaka yako, eti kisa iko, huwa unaniumiza sana. Alafu nikwambie kitu kimoja. Mimi nakupenda kweli.
Ushasema ilivyokuwa zamani, so kwa sasa sio yule wa zamani. Mimi ni yule wa sasa hivi, ndio ninayedai talaka yangu mimi.
Mke wangu, umeongea sana. Lakini tambua sio kazi rahisi kama ambavyo unavyofikiria hivyo mimi kuandika talaka kukupa wewe. Kwa sababu mimi bado nakupenda. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Naomba uniache niondoke. Nikirudi tutaongea vizuri.
Wewe nenda, ila utaitoa kwa lazima, utake usitake.
Dada,
Abe mdogo wangu.
unajua mimi leo sikuelewi. Yaani umetoka nyumbani umekuja hapa umekaa kimya, kuna nini kwani?
Unielewe nini? Unajua nini mdogo wangu Sabrina? Kuwa uyaone.
Kivipi?
Yaani ninavyokuambia kuwa uyaone, hakuna kitu kinachoniumiza hapa kama mapenzi. Yaani ananiumiza mno mno. Sasa mbona unanicheka?
Aka, mimi sicheki bwana.
Ah, sasa mimi naongea wewe unacheka, unachocheka nini?
Ah. Kani dada, wewe unaumwa
Siumwe.
hivi dada? Huo umri wako huo unaanza mapenzi. Je, na sisi?
Ha? Kwa hiyo nawe unajua mapenzi?
Ah, mimi sijamaanisha.
Wewe nawe unajua mapenzi? Nimesikia vizuri au wewe Sabrina?
Mimi nimeropoka tu dada, mimi sijui.
Nakuuliza tena, una mpenzi? Unajua maana ya mapenzi? Nikikwambia uniambie maana ya mapenzi, unaelewa?
Ah, mimi sina.
Hebu toka hapa nisikuone. Toka. Yaani mtoto wa sasa hivi wa siku hizi watoto wadogo wanajua nao mapenzi.
Kaka. Kaka.
Vipi ndugu yangu?
Safi. Ndugu yangu, siku hizi umekuwa mtu ambaye una mawazo sana. Una shida gani?
Eze, wewe ni rafiki yangu,
Ndio.
lakini ni zaidi ya rafiki. Inapaswa tu nikwambie ukweli. Kitu ambacho mimi kinanipa mawazo na mpaka unaona hivi ni mapenzi bro. Shemeji yako ananichanganya sana. Jana anadai talaka, alafu ghafla tu usiku mzima, asubuhi anadai tena talaka. Sielewi.
Diko, nikwambie kitu kimoja labda. Mwanamke wako alikupenda sana. Sawa? Unavyoniambia anadai talaka. Alafu hauniambii sababu, unanificha kitu ambacho kinafanya adai talaka. Ni kitu ambacho hakijakaa sawa.
Unachojiuliza wewe ndio unachojiuliza mimi.
Je, ni uchumi?
Nikwambie tu kitu kimoja, kipindi namuoa yule mwanamke mimi nilikuwa na hali hii, na mpaka sasa hivi nipo na hali hii, lakini katika mazungumzo alitamka kwamba sijui shida pesa nini, nashindwa kuelewa. Alafu isitoshe unajua mimi jinsi gani ninavyompenda yule mwanamke.
Unione au sahau?
Nakuona.
Hivi sasa hivi umepatwa na nini lakini?
Kwani kuna shida gani?
Leo unaniambia hivyo?
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa sasa sipo tena kwenye penzi lako.
Eze, hapana. Eze, ujue mimi nakupenda, usinifanyie hivyo.
Mimi sijisikii tu ni kuwa na wewe. Yaani wewe sio type yangu. Yaani wewe, yaani mimi sio wazi yako. Si unaona jinsi nilivyo mwenyewe?
Kwa ulifikia paka ukanitolea barua kote huko kunichezea au?
Oh. Barua nini hivi mbwembwe tu. Ndivyo kaida sasa barua 20,000 kweli?
Eze, basi angalia, ujue mapenzi yanauma eh.
Action.